Dr. Nawanda ametoa agizo hilo wakati wa ziara yake wilayani Maswa ya kukagua madarasa na ujenzi wa vituo vya afya mara baada ya kuanza ukaguzi wa kituo cha afya Shishiyu na kubaini mapungufu.
Hii milango nakupa siku 7 urekebishe hii milango yako yote hii hapa. Maganga,
Mkuu, nimenoti
ite Alhamisi wiki ijayo natakiwa milango yote hii ninayomwambia arekebishe.
Ndio. Sawa.
Sawa? Mheshimiwa DC, usimamie hii milango yote hii hapa yote.
Naam. Nilishawaelekeza
Najua wewe ukiwaambia hawatekelezi maagizo ya kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya. Sasa tuone nani asitekeleze maagizo ya kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa. Kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya yote hii imekuja imewaambia ni milango, lakini nyinyi mnakaa tu mnaona watu wa kawaida. Hapana, haiwezekani. Lazima mrekebishe hii. Na mimi nawapeni wiki moja jamani. Msiporekebisha hii, natoa mtendaji wa kata, natoa wewe, natoa kila aliyehusika hapa. Mmenielewa? Tunataka vitu vizuri, we need quality product.
Maagizo yote yaliyotoa mkuu wa mkoa tutayafanyia kazi ndani ya siku 7. Tutahakikisha milango yote aliyosema irekebishwe imerekebishwa.
Swala la ukamilishaji ujenzi analizishwa nalo.
Skirting hapa kule ni shida, lakini hapa naona iko vizuri. Hii ndio skirting tulikuwa tunaitaka sisi. Sababu kama hapa, angalia hii hapa imekaa vizuri sana. Excellent neat. Au uone kama imependeza zaidi. Mbona huku Shishiyu wamempata fundi mzuri na kijijini zaidi ya kule?
Katika moja ya jengo la upasuaji, anasisitiza wananchi kuchangia nguvu kazi.
kwa uwepo wako wapate kutoka kwako kwamba wananchi wanatakiwa kuchangia 20% ya local material. Bila kuchangia jengo hili haliwezi likaisha. Litafika kwenye usawa wa boma. Hatutanunua bati, hatutanunua mbao, hatutanunua aluminium, hatutafanya nini, huduma haitatolewa.
Mko tayari? Kwa sababu Mheshimiwa DC hao wako tayari, mimi nawachangia milioni 1 hapa. Sasa isiwe milioni 1 ndio msichangie. Kata hii niambieni, hata nyewe wenyewe mnajua lini mlishawahi kupata hela milioni 500 kwa mwaka mmoja? Engineer, funga mlango uchukue 10,000 kutoka kwa mkuu wa mkoa.